العالمين. نحمد الله تعالى على ما نعيشه من أمن وأمان، ونشكره على نعمة الوطن المستقر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. نسأل الله تعالى أن يديم علينا نعمته ويبعد عنا كل شر. يقول الله سبحانه وتعالى بعد بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا إذا جاءكم فاسق بنبأ فتبينوا أن تصيبوا قوما بجهالة فتصبحوا على ما فعلتم نادمين. صدق الله العلي العظيم. أوصيكم ونفسي يا عباد الله بتقوى الله تعالى وطاعته. Amma ba'd, ndugu zangu Waislamu, nichukue fursa hii kukuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Awali ya yote, nitoe shukurani zangu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye Ijumaa ya leo imekuwa ni Ijumaa ya kwanza baada ya nchi yetu kuingia katika historia ambayo hatujapata kuwa nayo. Ni wajibu wetu kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tutazamana hivi tukiwa katika mahala patakatifu katika masjidi, lakini tukiendelea na harakati zetu za kuitafuta dunia yetu na akhira yetu. Sisi ni Waislamu, ndugu zangu Waislamu, nachotaka tukumbushane siku ya leo ni madhara ya kufahamishwa jambo halafu usilifanyie mazingatio. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam amesema, idha aradta an taf'ala amran fatadabbar aqibata fa in kana khairan famdi wa in kana sharra fanta. Anatuelekeza kiongozi wetu kwamba Muislamu anapotaka kufanya jambo ana mwongozo amepewa. Mwongozo wenyewe ni tadabbur. Mtume ametumia neno tadabbur alipoweka hiyo amri, fatadabbar aqibata fa in kana khaira famdi wa in kana sharra fantahi. Ukifikishiwa jambo na ukataka kulifanyia kazi jambo hilo, Mtume anakuelekeza tizama kitakachotokea baada ya jambo lako hilo. Ukishaingiza jambo kichwani ukafanya tadabbur, utaona akibata tadabburik, kitakachokuja baada ya mazingatio yako Mwenyezi Mungu atakuonyesha.
Kwa sababu umefuata taratibu. Sasa akisha kuonyesha Allah Subhanahu wa Ta'ala, utaona kwamba jambo hilo lina kheri, ufanye; jambo hilo lina shari, achana. Na ndio maana Allah Subhanahu wa Ta'ala katika aya tuliyosoma ametuambia, enyi mlioamini, kwa maana sisi tunaitwa ni Waislamu, tunaitwa ni muuminun, tuna taratibu zetu namna ya kuyaendea majambo, hatutoki nje ya maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, idha jaakum fasiqun binabai, fasiki yoyote akikuletea taarifa, akija na habari yoyote, fatabayanu, Mungu amesema hebu ifanyieni uchunguzi jambo hilo. Ukishafanya uchunguzi, kuna kitu Allah Subhanahu wa Ta'ala anakusudia kukuepusha nacho. Nacho ni nini? Antusibu qauman bijahala, msije mkawatia watu ndani ya dimu la matatizo, msiwaingize watu katika jambo la kijahili. Angalia, Allah Subhanahu wa Ta'ala hasemi nyinyi mtaingia, sio nyinyi mtaingia, sio nyinyi. Nyinyi mpaka mmeamua kufanya hili, si mmekubali kama nikufa tufe. Sasa Mungu anakutahadharisheni msije mkawaingiza watu. Mungu anawatolea tahadhari ni wale ambao hawana hatia. Nini maana yake? Kwa nini Mungu asiseme msije mkaingia nyinyi katika matatizo? Kwa sababu Allah Subhanahu wa Ta'ala kashaweka wazi, yeyote anayejiingiza kwenye matatizo, litakalomkuta kwenye tatizo hilo, basi kalivuna, kalipanda mwenyewe, na malipo yake ni jahannam. Si tumeambiwa yeyote atakayejinyonga huyo anakwenda motoni? Tumeambiwa tusiziingize nafsi zetu katika maangamivu. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala anakwambia wewe ambaye uko tayari kufa, wewe ambaye thamani ya uhai wako huioni, antusibu qauman bijahala, msiwaingize waja wangu katika matatizo. Wakishaingia watu katika matatizo, Mungu anasema kitakachotokea, kwa sababu atakayeingia matatizoni tayari na ndugu yako wa karibu, rafiki yako wa karibu, mtu ambaye hukumtarajia ataingia matatizoni, halafu kitakachotokea kwenu nyinyi wenyewe watendaji, fatusbihu ala ma faaltum nadimin, mtajikuta mwajuta wenyewe kwa hicho mlichokifanya. Watu mmeshawaingiza matatizoni, lakini nanyi hayo matatizo yaliyotokea yamefika mahala tayari yanakutafuneni na nyinyi tayari ndugu yako anapata matatizo fulani, anapata matatizo, kunabakia nadama. Ndugu zangu Waislamu, viongozi wetu wa dini, wanaharakati mbalimbali wamefanya kazi kubwa sana sana kabla ya uchaguzi kutuweka vizuri sisi kama wananchi. Waliopata bahati ya kusimama katika mimbari kama hizi pia wamesema sana kwamba tusiingie kwenye machafuko, tusipoteze amani tuliyokuwa nayo. Miongoni mwa watu wamefanya hivyo binafsi binafsi ni mimi hapa kwenye mimbari zangu, lakini pia kila sehemu ambapo niliweza kufanya nilifanya, sehemu mbalimbali nilifanya. Alitokea mtu wa karibu yangu kabisa kwa nasaba, baada ya kuona naelezea sana swala hili la amani, akaniuliza, "E bwana, unachanganyikiwa sasa hivi?" Lakini ndugu zangu, naweza kusema Mwenyezi Mungu anisamehe kama atakuwa amekwenda kinyume. Kilichotokea Wala haikuwa kwamba ni vita. Mimi imani yangu inanituma hivyo. Kilichotokea ilikuwa ni machafuko kidogo tu, kidogo sana, siku zisizozidi 5 au 6. Huyo aliyeniita kwamba umechanganyikiwa, wallahi nipo katika masjidi hii, alinipigia simu, bwana, kama una walau 5,000 nitumie, hali ni mbaya nyumbani kwangu. Aliyeniita mimi kichaa. Kwa hiyo ndugu zangu, tuliaswa sana, tumeona kilichotutokea, lakini tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, hapa tulipofikia tuko katika salama kubwa sana. Katika hotuba zangu nilikuwa nikitumia aya, nilikuwa nikizungumza sana aya hiyo, kwamba aya hiyo Mungu anatolea maelekezo na historia yeye mwenyewe kwamba kuna mji ambao Allah aliupa amani na utulivu, halafu ukaidharau ile amani na ukaipoteza ile amani na ule utulivu. Adhabu ya kwanza walioipata, faadhaqahumullahu libasa aljui wal khawf, cha kwanza walichokipata ni njaa. Ndio adhabu ya kwanza, njaa. Jamani, machafuko haya, nani anaweza kusema mimi sikupatwa na njaa? Nani? Machafuko tu haya kidogo. Mwenyezi Mungu anatuambia libasa aljui, njaa. Kuna wale waliokuwa wameruzukiwa, mashallah, benkini huko, kwenye benki kuna mapesa, kwenye mitandao kuna mapesa huko, lakini ndani wana mapesa, lakini bado nao walilia. Kuna watu walikuwa wana kiherehere sana kabisa. Mmoja katika watu ninaowafahamu, ilipofika siku ya Jumapili, nadhani kama sikusahau, kuna taarifa ya mkuu wa mkoa ilitoka inayoonyesha kwamba sasa ulinzi umeshaanza kuwa mzuri, kwa watu wanaweza wakafanya shughuli zao ndani ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Halafu ilipofika jioni, bado jeshi la polisi likatuambia, jamani, kwa siku hii ya Jumatatu tuendelee kuvumilia kukaa nyumbani. Nilimpigia simu huyo mtu kwa sababu najua kiherehere, nikamwambia bwana, kesho hamna kutoka. Maneno aliyoyaongea hali ishakuwa ishafika shingoni, ndugu yangu. Aliona kabisa kesho Jumatatu ndiyo uokovu kwake. Leo anaambiwa hiyo Jumatatu nayo asitoke. Aliona huo mchana mmoja tu ni adhabu kubwa sana kuliko hizi siku 5 zilizomalizika. Kwa hiyo tuwe makini tunapopewa taarifa. Mitandao ya kijamii ukweli imetumika sana kutuharibu. Aya imesema injaakum fasiqun binabai, fasiki yoyote atakayekuleteni taarifa zichunguzeni. Waliokuwa wakituhamasisha kwenye mitandao, ukiwatizama wewe mwenyewe unakata tamaa, na wakati watu wengine mkawa mnawauliza kabisa, bwana, nyinyi mbona hampo hapa? Mtakuwepo? Mnatuhamasisha sisi tutoke, alafu nyinyi hampo hapa. Tulishindwa kufanya tabayun, tukachunguza hili jambo lina ukweli gani, na kuna mengi ambayo yalitazamiwa, yalifikiriwa kwamba yatatokea, ambayo watu walidhania ya kwamba itakuwa ni neema kwao, lakini haikuwa vile. Hii sio nafasi ya kuyazungumza haya, lakini kuna watu walibakia wanadokoa macho, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, idha qada Allah, idha arada Allah infadha, Mungu akitaka kupitisha jambo kwa watu wake, salaba ala dhawil uquli uqulahum, Mwenyezi Mungu huondoa akili za baadhi ya watu kwanza, ili apitishe jambo lake, halafu akishamaliza anawarudishia akili zao, fatabuka nadama, wanabakia wanajuta.
Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia tuwe ni watu wa kuzingatia na kufanya uchunguzi hiki tulicholetewa, ili baadaye tusije tukajuta kwa yale tuliyoyafanya sisi wenyewe. Machafuko yaliyofanyika tunaweza kusema hayana nafasi kabisa kwa nchi yetu. Ndugu yangu, unakwenda unachoma sheli, nikupe kitu kimoja labda. Ukishaichoma ile sheli, baada ya muda kadhaa, mmiliki wa ile sheli analipwa sheli mpya na anajaziwa mafuta pale, kwa sababu sheli inalipwa kwenye bima. Bima inamlipa, yaani wewe baada ya kumdidimiza unampa kitu kipya kabisa, anajaziwa mafuta yake pale na bima. Halafu bima, nyinyi mnajua nini? Bima ni pesa yangu mimi na wewe. Sisi ndio wafanya fujo, sisi ndio wachomaji, tunachoma afu nakulipa. Nini tunafanya? Maana yake tadabbur, mazingatio ya hiki tunachokifanya, hatukuangalia mbele. Bima inamlipa mara moja aliyechomewa ile sheli. Gari yake mara moja analipwa gari yake mpya, hata kama ilikuwa tayari na miaka miwili inafanya kazi. Kwa hiyo njia ya kuyaendea mambo tulikosea, huwa amani haiendewi kwa uchafuzi namna hii. Watukufu ndugu zangu, haya yaliyotokea kila mmoja ameona madhara yake, na niwaambie, kama si utawala kukaa sawa, kama si vyombo vya usalama kukaa sawa, tulikokuwa tunakwenda ilikuwa ni kubaya. Maana yake sio hao waliofanya fujo, sio hao tu. Yaani tungepewa siku 7 mbele, tunajuana bwana, ile duka limejaa mchele la fulani na fulani na fulani, walikuwa wanavamia watu 10 15, wana njaa, wanakwenda wapi? Wanakwenda wanavamia duka, wanachota mchele, wanaondoka zao. Kwa hiyo hali iliyokuwa inakuja mbele ilikuwa si ndogo. Kwa hiyo tushukuru vyombo vya usalama hapo walipotufikisha, pamoja ya kwamba unapofanya jambo kwenye kuirudisha hali katika mahala pake, changamoto lazima zitokee. Ndio ile tumewekwa ndani, si ilikuwa kwa maana ya kutuonea, kulinda usalama wetu. Lakini yale yaliyofanyika siku ile ya uchaguzi, si kwamba ilikuwa ni yale uliyoyaona tu. Watu wengine walikuwa wakitumia nafasi hiyo, wakiingia kwenye duka la mtu, basi wanafyeka kila kilichokuwa mle ndani. Mtu asiyekuwa na hatia anajikuta naye anapata madhara kabisa kwa sababu ya fujo. Sasa ile, ndugu zangu, ilikuwa ni fujo, wala haikuwa vita. Wallahu tabaraka wa taala yaqulu biqawli yahtadi al-muhtadun fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ya ayyuhalladhina amanu idha ja'akum fasiqun binaba fatabayyanu an tusibu qauman bijahala fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa an jami'il muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Wa huwa alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Amma ba'd, baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rehma kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tunakumbushana kuhusiana Na mada inayosema kutokufanyia kazi mazingatio kwa lile tunaloliendea, madhara yake yanaturudi wenyewe. Mmoja katika wanachuoni anasema, anaitwa Abdullah ibn Bayya rahimahullah, wakati anaielezea amani alisema, assalam huwa maqsadun min maqasidi sharia wa alaina as-sa'i ilayhi bikulli wasilatin mashru'a. Anasema mwanachuoni huyu, amani ndiyo lengo kubwa katika malengo ambayo sheria ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imeyashusha kwa wanadamu, assalam. Na ndio maana Mungu miongoni mwa majina yake ni assalam, akatupa dini yake ikaitwa al-Islam, na tukaambiwa tunasema sana maneno haya, Allahumma anta salam wa minka salam wa ilaika yarji'u salam fahayyina rabbana bisalam wa adkhilna aljannata dara salam. Amani, amani tu kwamba ewe Mungu, anta salamu, wewe ni amani, wa minka salam, na amani inatoka kwako, lakini wa ilaika yarji'u salam, na amani huwa ikirejea kwako. Sasa fahayina rabbana bisalam, tunamuomba Mungu atuhuishe uhai ambao ni mamluun bisalam, umejaa amani. Wa adkhilna aljannata dara salam, siku ya Kiyama atuingize katika pepo ambayo ni Dar es Salaam, ni mji wa amani. Sasa Ibn Bayya anasema kwamba amani ndiyo makusudio makubwa katika makusudio ya kuletwa sheria ya Mwenyezi Mungu hapa, kwamba kila utakapoishi lazima uifikirie amani, kwamba ni namna gani amani yako itadumu. Amani kwa maana ya utulivu, amani kwa maana mwenzio asidhuriki kwa sababu yako wewe, kuhakikisha kila mtu anafanya majambo yake kwa uhuru, mradi awe chini ya sheria. Kwa hiyo akatwambia wa alaina, anatoa amri kwamba ni wajibu kwetu sisi kama Waislamu asai. Neno sai ni utembeaji wa ukakamavu wa haraka haraka, kukimbia kimbia. Ni wajibu kwetu sisi kufanya ukimbiaji wa kuikimbilia hiyo amani, tena ala sabila mashrua, juu kwa kutumia njia ambayo ni ya kisheria. Kwa tuwe makini sana katika kuhakikisha amani yetu inadumu. Tusikubali kubebwa na watu wasiotutakia manufaa katika nchi yetu. Mnajua hii hali tuliyokuwa nayo sisi wa Tanzania, tumejaa hapa na tunafanya majambo yetu na watu hali hawana. Mnajua sisi tumekuwa ndani ya nchi yetu, tumekuwa ni wasuluhishi wa nchi zilizochafuka zilizotuzunguka. Sasa ni namna gani nasi tuingie katika machafuko hayo? Tuwe makini, hususan sisi Waislamu ambao naamini tuna mwongozo kupitia Allah, tuna mwongozo kupitia Mtume Muhammad, tuna mwongozo kupitia wanachuoni. Ndugu zangu Waislamu, Mungu anatuambia nini? Mtume anatuambia nini? Maswahaba salafu saleh wanatuambia nini? Wanachuoni wanatuambia nini kuhusiana na kuidumisha amani na utulivu tuliokuwa nao? Nimalizie habari moja, niwakumbushe tu, huwa napenda kuitoa. Mwanafunzi mmoja alikaa na mwalimu wake, mtu mzima sana, lakini yule mwanafunzi akawa anatamani kumuuliza majambo mzee wake, shekhe wake. Akamuuliza, ya sheikh, akamwambia aina ajidu assalam, Tena akaita assalama alhaqiqi, amani ya ukweli kabisa, ya uhakika. Naipata wapi ewe shekhe wangu? Huyo anayeulizwa hapa sio shehe huyu unaimuona leo, ni wanachuoni wa huko zama hizo. Aliulizwa swali hili, yule shekhe fatabassama waqal, akatabasamu akafurahi, pia akamwambia huyu bwana, huyu mwanafunzi wake, assalam, amani, la yushtara bilmali, mwanangu, amani hainunuliwi kwa mali. Mapesa uliyokuwa nayo wewe hayawezi kukuletea amani wewe. Mimi na wewe tukubaliane, ndugu zangu, pesa ulizokuwa nazo haziwezi kukuletea amani. Kwa hiyo maneno haya yalisemwa mwanzo kabisa kwamba la yushtara bil mali, amani hainunuliwi kwa mali, wala yukhadhu bil quwwa, wala amani haichukuliwi kwa nguvu ulizokuwa nazo wewe. Hakuna machafuko yaliyofanyika sehemu kubwa sana yametuletea madhara sisi, tena tusiokuwa na hatia kabisa. Naamini hivyo. Hofu na njaa iliyotukuta, waliodhurika sehemu kubwa sana ni mimi na wewe, kiasi kwamba mimi jana nilikuwa Kariakoo pale, umati nilivyouona umeingia pale Kariakoo, kila mtu ana njaa. Maana toka tuliporuhusiwa Jumanne, haya twende Jumanne, watu wamesita sita kidogo, wanatizamia hapa, wewe tangulia kwanza wewe. Bado Jumatano tumetangaziwa haya, vituo vya mafuta viwe wazi ili usafiri uendelee. Usafiri ukapatikana, lakini watu ni watu wa Chanika, si mnajua mnapogombania magari hapa. Mimi nimekwenda Kariakoo safi kabisa, nimekaa kwenye kiti. Wewe mtu wa Chanika utakaa kwenye kiti kweli unaenda Kariakoo haraka haraka? Nimekaa kwenye kiti safi. Maana yake nini? Kila mmoja bado haamini hiki kilichotokea kimemalizika kweli au bado kipo. Sasa huyu shehe anamwambia mwanafunzi wake, nguvu uliyokuwa nayo, mali ulizokuwa nazo haziwezi kukuletea amani. Akasema amani, jibu lake nini sasa? Tunaipataje amani? Akasema bal, isipokuwa yuzrau al-aman wassalam bilqalb. Amani inavunwa, inalimwa, inaandaliwa toka kama unavyoandaa shamba lako. Kwa sikio langu nimemsikia bibi mtu mzima wakiwa hawa wawili pale airport pale, siku ile limepigwa la kwanza likapigwa la pili, anashindwa bibi aende wapi, akaanza kulia pale, lakini kilio kile wakati analia aliongea maneno baada ya kuwa pembezoni mwake tu limeuzwa boom! Kilio chake kikabadilika kikawa cha kuongea maneno, Nyerere hakutuachia nchi hivi jamani. Kiigizo chetu si Nyerere, nchi yetu jamani. Au kamtaja Nyerere, hakutuachia sisi nchi hivi hivi. Maana yake hajazoea, pamoja na umri aliokuwa nao bibi. Ndugu zangu Waislamu, hatuna haja ya kuyasema sana haya. Cha msingi tudumishe amani yetu, tufanye utulivu, tuwe watulivu kabisa, tufanye majambo yetu ili tuweze kuitengeneza dunia yetu na akhira yetu. Kama tulivyosema mwanzo, tulimwomba Allah subhanahu wa ta'ala ayudima alaina ni'matahu, atudumishie hii neema ya amani na utulivu aliyotupa, wa ayubida anna kulla shari, atuepushe na kila aina ya shari katika nchi yetu. Tunaendelea kuomba Allah, Allahumma ij'al hadha albaladan aminan mutmainna. Tunakuomba ya Rabbi, ujalie mji wetu, nchi yetu iwe na amani, iwe na utulivu. Warzuquhu min kulli alkhairati, tunakuomba ya Rabbi, nchi yetu uipe riziki ya kila kheri nyingi. Allahumma, ya Mwenyezi Mungu, Ihfadh biladana wanshur fiha assalamu wal aman. Tunakuomba ya Rabbi, kwa rehema zako na baraka zako, ilinde miji yetu ya Tanzania, katika nchi yetu ya Tanzania, wanshur fiha, na ueneze, utawanye, ujaze katika miji hiyo assalamu wal aman, amani katika miji hiyo, wajannibha min alfitan, na tunakuomba ya Rabbi, miji yote ya katika nchi yetu ya Tanzania iepushe na fitna na mabalaa, wa madhahara minha wa mabatana, yale yanayoonekana, fitna zinazoonekana, mitihani inayoonekana na isiyoonekana, kwa rehema zako na baraka zako ya Rabbal alamin. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi.